Ukiachana sasa na Kulwa, kuna Doto ambaye yeye kesho saa 1 anacheza dhidi ya FC Constanine. Je, unapoutazama kocha Fadlu Davids anatakiwa aingiaje kiufundi siku ya kesho?
Yeah, unajua naweza nikasema kocha Fadlu Davids ana wakati mgumu sana katika mechi ya kesho ni kulingana na quality class ya wachezaji wake aliyokuwa nao. Unajua kocha amekuwa ni kocha ambaye anagawa vipindi. Ye mwenyewe kocha ashajua level ya wachezaji wake kwenye class ni aina gani, quality ya wachezaji wake ni aina gani. Simba na shida moja, inakata form, inakata pumzi. Sawa.
Pia tumeweza kuona hata kuna baadhi ya wachezaji sema Simba upepo unakuwa unakata kipindi cha pili, kuna muda mwingine wanacheza tu kipindi kimoja, kipindi cha pili unakuwa hawana nguvu.
Ndio maana nikasema ubora wa wachezaji wa Simba, sawa, ndio ambao unanipa mashaka mimi chuma cha Mjerumani kwenye mechi ya dhidi ya kikosi cha Constanine, kwa sababu wale jamaa mwanzo mwenga, sawa, wanajua ni kupress tu, yani ni kushambulia kwenye eneo la opponent. Ukiwatazama hata katika mechi iliyopita dhidi ya kikosi cha Sfaxien nchini Tunisia, walicheza kwa ubora mkubwa sana, hawakushinda kwa bahati, ila ni namna ambavyo goli lilivyotengenezwa na wao kufanya makosa Sfaxien. Sasa kama Sfaxien wako na ubora ule, si ndio? Lakini Simba wako na ubora huu, wao unategemea kuna nini kinakwenda kutokea? Licha ya kuwa naamini kwamba Simba ni timu kubwa somehow Afrika, lakini bado imeshindwa kudhihirisha ugiant wake. Sawa, ukitaja timu giant Afrika huwezi kuitaja Simba.
Top 5, top 10 Afrika.
Sikiliza.
Yanga hajafika huko.
Sikiliza. Ukitaja timu giant barani Afrika, Simba haipo.
Simba wamesema wamecheza robo finali mara 4 mfululizo.
Kucheza robo finali sio tatizo. Umefika hatua ya robo finali, baada hapo nini kimeendelea?
Na juzi iliulizwa Akili Mnemba na baadhi ya wachambuzi, Akili Mnemba AI zinaonyesha kwamba 2031 Simba anachukua ubingwa wa kafu.
Sio kweli. Haiwezekani.
Huo ni utabiri wa Akili Mnemba.
Haiwezekani. Ubingwa wa CAF Champions League sio kweli. Sikiliza. Hawa Yanga, amini hawa Simba hawa kuchukua Champions League, cha kwanza ni awareness ya management. Cha pili imeleta wachezaji wenye quality ipi? Sawa? Nisikilize. Wachezaji ambao Simba imewasajili, umeona timu yote giant imewataka kwamba Simba imeingia kwenye vita na Jean Charles Ahoua kuhusiana na Al Hilal. Yaani Al Hilal anamtaka Ahoua, Simba anamtaka.
Kagoma
Kagoma katakiwa na nani?
Giant Yanga.
Hakuna kitu kama hicho she.
Na mzozo ulikuwa mkubwa
Yanga, sikiliza wewe, Kagoma anacheza wapi pale? Yaani Yanga Kagoma anacheza wapi? Tuambiane tu ule ukweli. Kagoma Yanga anacheza wapi? She, namba 6 bora, namba 1 nchi hii. Sawa, ni Dr. Khalid Aucho peke yake. Yeye ndio mfano wa kuigwa kwa viungo wote wa chini.
ambaye sasa hivi wanasema umri unamtupa.
Umri unamtupa, lakini quality yako unaionaje? Klasi yake aliyokuwa nayo. Yule anapunguza majukumu, ndiye director namba 6 bora nchi hii Tanzania. Unasema Kagoma? Kagoma she, haiwezekani. Ndio maana nakwambia ukitaja timu giant barani Afrika, huwezi kuitaja Simba. Simba ili iwe giant tuone hii leo. Wale ambao wanapewa nafasi ya kuchukua ubingwa barani Afrika, Simba inahusika, kuna wachezaji ambao inataka inanyang'anyana nao. She, wewe unanyang'anyana kina Ahoua si kina nani useme uchukue ubingwa Afrika? Haiwezekani, haiwezekani. Amini ninachokwambia shekhe. Yaani Simba dira ambayo alitakiwa kuwa nayo ya kusema hawa wanakwenda kwenye ugiant, kitendo cha kumleta Abdelhak Benchikha, tungeanza kuona Simba amenyang'anya mtu Wydad, Simba amenyang'anya mtu Mamelodi, ndio washindani wako unajua hao.
Ndio.
Simba amenyang'anya Petro de Luanda, Simba amenyang'anya mtu Ahali, Simba amenyang'anya mtu Esperance de Tunis.
Uchumi sio rafiki
Sasa una uchumi, unategemea utachukua ubingwa wa Afrika?
na mishahara wanaolipwa wale ni mikubwa.
She, sifa za timu kuwa bingwa wa Afrika, cha kwanza mishahara mikubwa. Kwa nini? Wachezaji waliokuwa nao wako kwenye klasi ya juu. Sawa? Lakini cha pili, management inajua nini ifanye barani Afrika. Mimi ni mtu ambaye wa kwanza ambaye ukiniambia Simba anajenga kikosi na kuona si mtu aina gani.
Je, unatarajia kuona viungo gani ambao wakaanza kesho? Je, Deborah Fernandez anaweza kaanza? Yusuf Kagoma tunajua anakuwa ana majeraha. Kwa hiyo kesho unasema kuna wachezaji bora. Mimi naona kwangu kwamba Deborah Fernandez anastahili kuanza kama kiungo pale, Yoyote Ngoma, Mzamiru anaweza kaanza naye, lakini Debora na wenzake, je, wewe uko unatamani kesho uone nani kwenye kiungo pale dimbani?
Sikiliza, nazungumza kupitia Uba TV. Hata waanze kina nani kulingana na quality waliokuwa nayo, si ndio? Kesho kazini kwa Simba kuna kazi. Amini ninachokuambia, aanze Kagoma, si Mavambo, aanze si Ngoma, si nani, Awesu. Mimi ndio nayekwambia kwamba kesho kazini kwa Simba kuna kazi, tena sio kazi ndogo, ni kazi kubwa ambayo Simba takiwa wajipange kweli. Sitaki kusema itafungwa ama la, lakini kiukweli kazini kwa Simba kesho kuna kazi, tena sio ndogo, kwa sababu ukimwangalia huyo Mavambo namsema wewe, nimeona watu wanaanza kumvaisha Mavambo na mtu kama Stefani, mtu kama kina Pacome Zouzoua, wakina Dr. Khalid Aucho, ni kuwakosea heshima wale viungo wa Young Africans. Wachezaji ambao unaweza kukompea ubora wao, si ndio, walioko Simba kwa wachezaji wa Young Africans first 11 ni wawili tu.
Ni yupi na yupi?
Hao ambao wamecheza muda mrefu Simba Sports Club,
Ni Shomari na
Shomari na Mohamed Hussein. Yaani hao ndio akasema kwa yao yao kweli wanaenda kupambana wakacheza.
Shomi kwa yao yao anaanza.
Inategemea na approach ya kocha. Lakini binafsi mimi kama Shomi na yao yao, mimi naanza na yao yao.
Baba Esther.
Mimi naanza na yao yao sheke. Naanza na yao yao.
Mbele ya Baba Esther kabisa.
Na kwambiaje mimi naanza na yao yao. Wewe unataka nianze na Kapombe, mimi naanza na yao yao.
Kapombe katuwezesha tufuzu AFCON.
Sikiliza, Kapombe ni mchezaji mzuri na ni mchezaji bora. Lakini mimi naondoka na yao yao. Sawa? Huyu Mavambo unamsema Mavambo tangu amekuja nchi hii alikuwa na moto wake wa gesi pale mwanzo. Sasa hivi hata haeleweki. Mavambo haeleweki. Hatujui nini kimemkuta. Mavambo hana ubavu wa kukupa kitu bora dakika 50. Tena kwenye mechi ambayo inakuja kama ya kesho, wewe subiri uone.
Wanasema timu ya Simba ina experience na big matches, kwamba kwenye big match wana big match players.
Kwa kikosi gani?
Kwamba wachezaji hao wanaweza katana hapa huwa kama walivyotana dhidi ya Al Ahly Tripoli wale wa kina Mbululu
Sikiliza. Al Hilal Tripoli ya Libya ni timu ya kawaida sana kwa Simba. Ni timu ya kawaida sana kwa Simba. Licha ya kuwa na yenyewe timu imejipambanua sasa na kuanza kujenga kikosi chao, kuleta kina Mabululu na wengine, mishahara yao ni mikubwa, sawa. Lakini kwenye level ya competition, she huwezi kuifanyisha Simba na Al Hilal Tripoli ya Libya. Utakuwa unaikosea Simba heshima. Lakini Simba inabidi ikutane na wale majianti wenzie wale. Wale majianti wenzie. Na nakwambia katika kizazi cha miaka 2000 Simba haijawahi kushinda kaskazini na timu ambayo inajielewa. Nitajie. Kizazi cha 2000 Simba imeshinda lini?
Kaskazini.
Chukua mwaka 2010 mpaka 2024 hii. Simba imeshinda lini kaskazini?
Haijapata matokeo.
Sasa kama Simba ile ya Chama, Miquissone, sijui kina nani, kina Wawa imefurukuta, ndo Simba hii. Sikiliza. Naona niwaambie kupitia Uba TV. Ukichukua grupu la Simba la kombe la shirikisho, si ndio? Ukichukua kundi la Yanga Afrika, Yanga ipeleke kombe la shirikisho ambako iko Simba, na Simba ichukue ligi ya mabingwa ambako iko Yanga Africans, si ndio? Simba ishindi mchezo wowote.
Na hilo ni swala ambalo uliweza kuliongea leo, sio mara ya kwanza, hii kama mara ya tatu naliongea.
Nisikilize, nazungumzia Simba hii ya msimu huu, hii Simba ya Fadlu Davids hii.
Ukiweka kwenye group la Champions League.
Uliweka kwenye grupu la Yanga lina Al Hilal Tripoli, Al Hilal si ndio?
Omdurman,
Omdurman, Al Hilal, Mazembe na MC Alger, haishindi Simba.
Mazembe na MCL.
Haishindi.
Kwa nini? Wakati wao naamini walistahili kuwepo huko.
Ndio maana wako kule. Ubora wake Simba ni mdogo. Kwa kikosi hiki cha kina Kagoma, kina Awesu Awesu, ligi ya mabingwa kundi ambayo iko Yanga Afrika, haishindi mchezo hata mmoja. Hapa hapa Benjamin Mkapa. Na waambieni ule kweli. Katika kitu ambacho lazima mtaka mkiangalia ni kitu kimoja. Timu ambayo ilikuja inajielewa kutoka kaskazini, ilipokutana na Simba akasema sawa, wewe umesema atoki mtu hapo, ikaja Raja ilishinda ngapi? Mporomoko wa Simba ulianzia pale. Na ndio mimi nikasema Simba nilitamani kuona kuvunja kwake kibubu ni kwenda kuchukua wachezaji ambao wanaofahamika. Si ndio? Wachezaji wanaofahamika, player make a system, lakini wawe na quality na class bora. Unawaleta wachezaji wa aina gani? Sio wabaya. Ni wachezaji wazuri lakini sio wachezaji bora ambao watakupa kitu anytime.
Wao walisema kwamba kikosi chao kilikuwa kimepitia kwamba age, kwamba age go, wachezaji wa umri unatembea, kwao wakafanya reshuffle. Reshuffle yao walisema wanaingiza kundi la kwanza ambao ndio ile wakina Debora na wenzake, wakina Okejepha. Kwa ina maana kwamba hata dirisha dogo hili ataingia Mpanzu.
Sikiliza, wewe unategemea kuna mwendelezo wowote pale?
Mpanzu engine.
Sasa Mpanzu nani?
Top engine kabisa.
Huyo Mpanzu yeye kafanya nini alikotoka huko?
Ubelgiji sio kama sio umri, Ubelgiji walikwenda kucheza Ubelgiji.
Sikiliza, wewe mchezaji ache kucheza Ubelgiji ajecheze Simba. Sio kweli. Hao wote kina Mpanzu tunawasikiliza tuwaone kwanza. Bado mimi na mashaka nao. Sikatoka Vita Club, si kama sokosea Kongo. Kafanya nini? Kizazi ambacho kilitoka Kongo AC Vita Club. AC Vita Club, kizazi ambacho kilitoka kimepeleka Young Africans finali. Sawa? Morocco, Mayele, Bangala, si ndio? Kile kizazi kile ndo kizazi ambacho kilifanya makubwa Vita Club, kimekuja kufanya makubwa Young Africans. Lakini hao wengine ni wapitaji tu. Vita inafanya nini sasa hivi Kongo? Tuambieni ile kweli. Sasa hivi
Na Vita sasa hivi inasuasua.
ishachoka she. Ishachoka. Sasa haimaanishi kwamba Mpanzu ni mbovu, no, lakini Mpanzu ni daraja wa aina gani, daraja la aina gani Simba Sports Club?
Ni top player wanasema.
Top player kamuona nani? Ngoja tumuone ligi zinakuja kuanza hapa.
Ndio.
Huweza kaisaidia Simba hapa karibuni tu hapa. Lakini huko kwenye level kubwa huko bado ni mtu wa kumsikilizia kumuona anakwenda kucompete na watu wa aina gani. Ligi yetu, sikilizeni. Ligi yetu bado sio bora. Kwa maana gani? Bado ni ligi ambayo inatabirika. Yanga inakwenda kucheza timu fulani uhakika kushinda. Simba inakwenda kucheza sehemu fulani uhakika kushinda. Na kuuliza swali, pressure ambayo alikutana nayo Simba Mwanza dhidi ya Pamba, si ndio? Wangekutana nayo KMC wangeshinda.
Hapana.
Sasa wewe umeelewa maana yangu hapo?
Ndio.
Maana Simba inakwenda Mwanza fansi na wengi kuliko timu mwenyeji. Yanga inakwenda Mwanza, si ndio? Yanga inakuwa ni mwenyeji yani. Maana yake nini? Bado ligi haina ushindani. Maana yake hata wape stress za aina gani, wanaamini tu kushinda kuko pale pale. Kurukaruka kwa maharage ndiko kuiva kwake, ndicho kinachoendelea. Ndio maana ninachokuambia mimi. Kwa hata kwenye kundi la Yanga, yani wewe fanya tu fanya hivi. Wewe Simba toboi kule. Kwa sababu ukiangalia kwenye rekodi Simba mara mwisho kuifunga Al Hilal lini?
Ni miaka kama mitatu iliyopita.
Kwenye mechi gani? Serious au kwenye Super Cup ya Simba? Super Cup ya Simba.
Ilikuwa kwenye Super Cup ya Simba.
Sasa Super Cup ya Simba. Wote kuniambia Al Hilal kweli kama kushikilia bomba, we Simba anaifunga Al Hilal? Sio kweli. Wewe waulize Yanga Al Hilal ni timu aina gani? Waulize Yanga. Ndio utajua Al Hilal ni timu aina gani. Ndio kwa Mazembe. Lini Simba imeifunga Mazembe?
Alikula tano mara moja. Alikula tano.
Mazembe alifungwa na Simba?
Mazembe alipiga Simba tano na Baleke aliwafunga goli la tikitaka kwenye Simba Day.
Ndio nachowaambia hapa. Nakupa hilo kundi. Kumbuka historia ya Mazembe dhidi ya Simba ni ngumu sana kwa Simba. Sawa? Al Hilal hao wewe walete na Simba uone. She, nakwambia hakuna aibu tungeingia kama Simba ingeshiriki ligi ya mabingwa ya Afrika kwa kikosi hiki. Sawa? Alafu ingekuwa kwenye kundi la Yanga. Tungeingia kwenye aibu moja nzito sana. Simba waleta masiala kwenye kazi. Nawaambia ni kweli. Simba walikuwa wanaleta masiala kwenye kazi mpaka dakika hii. Hii Simba ingekuwa ligi ya mabingwa afu ndio kundi la Yanga. Aibu ya nchi.
Kwa hiyo tungezalilishwa.
Sana sana sana. Tungefedheshwa sana. Mimi napenda kuzungumza ukweli kwa kile ninachokiona. Wewe, hii Simba ya ua inamfunga Al Hilal.
Hapana.
Hii Simba ya Kagoma hii. Kweli mfunge Mazembe? Kama Simba kina MK14 wakina Kaata sio kina nani kina nani wameshindwa kuifunga, wakina Niyonzima. Simba robo finali mechi ya kwanza, si ndio? Kama sokosea Okwe anaweka kambani, wakasema subiri. Hawa wadogo zetu tunawapasua. Simba kafa 4-1. Unanielewa ninachokwambia?
Naelewa.
Ile Simba ya moto. Kuna mtu kama Okwi pale Simba.
Hapana.
Una mtu kama Miquissone, una mtu kama Chama, una mtu kama si wakina wao enzizo. Kwa sababu mpaka dakika hii ukiangalia Simba Sports Club kwenye beki wakati hakuna beki bora kama Serge Pascal wao yule wa kwenye piki. Hata na wadogo zetu kina Shefondo Maloni sijui hawa kina Hamza. Lakini sasa hivi ukiangalia beki mwenye maarifa makubwa. Wao alikuwa akijua kabisa hii timu ishashambuliwa kanyang'anya boli. Akipiga long ball, ujue long ball kweli. Ile imenyoka. Anitajie wewe hapa. Nitajie. Buru striker MK14 yule. Si ndio? Sawa, naona waona.
Teba Lionel.
Lakini wamefeli. Hawa wachezaji wazuri lakini bado Ateba ni striker mzuri, ibidi azunguke na watu wa maana. Yule Ateba ibidi akiangalia huku ana Pacome, akiangalia huku ana Chama, akiangalia huku ana Aziz.
Angekuwa na goli 12 sasa.
Sasa wote wapo Yanga.
Milioni Ndo shida inapoanzia hapo.
Uba TV, excellence is our signature.